Nyingine tena, msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini, Radio Kuu jirani yetu, hapa nafasi nzuri kwa kualika karibu sana katika kipindi cha Nyumba Aminifu, ikiwa ni wasaa muhimu sana kupata maarifa mbalimbali yale ambayo yanahusu nyumba aminifu, na hususan wale wanaotamani na wanaoko tayari kabisa kuingia kwenye nyumba aminifu, yani ndoa, lakini pia wale wote ambao tayari wako kwenye nyumba aminifu, ni wakati mzuri sana kujikumbusha, lakini pia hata kuisha ile ambayo yapo anatakiwa kujengwa kwenye nyumba aminifu. Ninayekualika na kukaribisha naitwa Benedict Agustino. Leo studioni hapa niko naye mratibu kabisa mambo haya nyumba aminifu, ndugu yangu Mr. Pasco Maziku. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, basi kama ilivyo ada ya kipindi, karibu tufungulie kwa sala na kisha tujikite kwenye yale ambayo tutazungumza leo kama wananyumba aminifu.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu aangaze akili na nyoyo zetu, ili haya tutakayoshirikishana katika kuimarisha familia zetu, katika kuzifanya familia zetu ziwe bora zaidi. Tunakuomba uwe nasi pia katika kipindi hiki na umguse msikilizaji wetu, ili yote haya yaweze kuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini, ndo kwanza tumefungua kipindi hiki kwa sala, na kualike tena kwa mara nyingine, karibu tuungane wote pamoja. Na wakati huu basi, moja kwa moja tunatamani kujikita kwenye yale ambayo tutayazungumza siku ya leo, na nikitumaini kipindi chetu cha mwisho kwa mwaka huu wa 2021. Kama utakuwa na swali lako lolote, waweza kulitunza mapema kabisa na kututumia kwenye nambari 0688485558. Kati ya yale ambayo tutazungumza siku ya leo, basi bila shaka na utapata pia ufafanuzi wa yale ambayo utatamani sana kuyasikia. 0688485558. Basi kwa mara nyingine tena tunakualika na moja kwa moja tuweze kuanza kile ambacho tutazungumza. Mimi ni shauku yangu Kwamba tutajifunza nini, lakini ukitupatia walau kwa muhtasari yale ambayo tumemaliza kwenye kipindi kilichopita tutafurahi zaidi.
Hakika. Ndiyo. Hakika nyumba aminifu tumekuwa katika safari ya majuma manne, kwanza ya Majilio, alafu baadaye tukaingia Noeli. Sasa tuko kwenye majuma kama mawili ya Noeli ambayo ni ya familia. Yaani Noeli yenyewe tutaona Mama Maria, tunaona juu ya familia takatifu, alafu baadaye huko tutakapopindua tunaanza mwaka mpya tarehe 6 tutaongea juu ya Epifania.
Kwa maanake leo tunajikita hapa kwenye familia takatifu, yaani inagusa moja kwa moja nyumba aminifu.
Kwenye familia takatifu. Nyumba aminifu, yani moja kwa moja kabisa.
Karibu.
Na katika hili tutakuja kuona kwanza kwa nini tuongee juu ya familia takatifu. Tutaongea juu ya familia takatifu kwa sababu ndio familia bora ya mfano, ambayo ni ya mfano. Ina maana kila anayetamani kuwa na familia anatakiwa kuiga na kuijua hii familia takatifu au familia bora ina sifa zipi. Hizo ndizo ambazo zinakuwa ni kitu kivutio kwa kila mwanafamilia wa dhehebu lolote, wa dini yoyote, anayetamani kuwa baba, mama na watoto wanatakiwa kuwaje ili walau waigeige mfano wa hii familia takatifu.
Unanihamasisha na kunitia kiu niweze kusikiliza, japo nikiitazama familia hii imepita kwenye magumu mpaka mkombozi anazaliwa horini Bethlehem.
Hakika, hakika.
Inakuwaje ni familia mfano? Sawa, ni familia takatifu, inakuwaje ni familia mfano pia kwetu sisi? Pengine tunatamani sana tuweze kuyasikia haya.
Hakika kwanza tutaona haya mambo ukiangalia toka baada ya vita kuu ya pili, baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia.
Naam.
Baba Mtakatifu Benedict wa 15 ambaye aliamua hata kama kuikabidhi, kwa mfano kukabidhi familia zote, ambayo imekuja pia Mtakatifu Yohani Paulo ambaye ni Yohani Paulo wa pili, Mtakatifu Yohani naye akaja akaamua sasa kuzikabidhi sasa familia zote kwa Yesu, Maria na Yosefu. Unaona?
Mm.
Yaani kwa nini? Kwa sababu huku ukiangalia toka Agano la Kale, tukianzia na familia ya mwanzo kabisa ya Adamu na Hawa. Hawa walianza vizuri, walikuwa pale bustanini, lakini baadaye wakachemka. Ndio maana kuja kutokea familia kwa sasa ya vurugu. Kitabu cha Mwanzo kabisa Mungu ameumba kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, kawaumba hawa, lakini baadaye ukiangalia tu Mwanzo sura ya 3 zinaanza purukushani. Mwanzo sura ya 4 kina Kaini na Abeli, watoto wao wa kwanza. Unaweza kuona ni familia ambayo haijakaa sawa sawa, kwa sababu hii familia iliacha kumsikiliza Mungu, ikaanza sasa kusikiliza mambo ya ulimwengu, ikaanza kumsikiliza shetani na mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano tu huo tayari kunaleta vurugu.
Mm. Mm.
Sasa ziko familia ambazo na zenyewe Edeni yao inakuwa kama ya Hawa, hawamsikilizi Mungu, wanasikiliza mambo ya ulimwengu
Umezungumza jambo zuri sana. Hawa wengine Edeni yao inakuwa haimsikilizi Mungu kwa sababu kunakuwa tayari ina vurugu na mahangaiko.
na mahangaiko
Kuna kitu nimekipenda hapo, kwa maanake, kwa maelezo mengine tunapozungumza kwenye swala la familia, kumbe mwanzo ni pale pale Edeni kwa kila mtu.
kwa kila mtu. Kwa kila mtu.
Aha, aha.
Kwa hiyo natakiwa sasa, hapa ndio maana Mungu anaanza kuwa kama na mahangaiko kwamba sasa hawa watu natakiwa niwarudishe katika Edeni ninayotaka mimi, niwarudishe katika familia nzuri ambao watakuwa wananisikiliza mimi. Kwa hiyo utaona kwamba kutoka hapo imekwenda mpaka kitabu cha Kutoka, watu wamepelekwa utumwani Misri kwa sababu ya ubishi, kiburi, wanakuwa watumwa, kwa sababu unapotenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi, unakuwa mtumwa wa shetani. Kwa hiyo toka wakati uko kama watumwa wa shetani. Sasa Mungu anasema hapana, hawa ni wangu, hawa ni sura na mfano wangu katika Utatu Mtakatifu. Sasa ni lazima niwatoe hapo. Ndio maana unaona kitabu cha Kutoka na katika Biblia ukisoma Agano la Kale, yani Agano la Kale linakuanzia kwanza na vitabu vya sheria, aliweka amri, amewekea mataratibu nini kila kitu. Bado utasikia kitabu cha mambo ya historia, bado utasikia mambo ya hekima, alafu nakuja manabii ambao wanatuandaa.
Kwa maelezo mengine, namna ya kuishi hapa duniani kuna taratibu zake.
Kuna taratibu zake, na mtu ukifuata hivyo maisha ni raha. Ndio maana tunasema kuna raha ya sakramenti ya ndoa katika nyumba aminifu.
Ngoja kwanza nianze kuvutiwa na hii sakramenti kwa sababu nadhani kumekuwa na mapuuza ya watu kuona tu wanaanza kuchukuana na kuishi kwa sababu maisha yapo tu. Kumbe kuna namna ambavyo tunapoangalia familia hii takatifu iwavute watu, ituvute pia na sisi kuona namna gani ambavyo tunaweza kukaa kwenye Edeni ambayo Mungu anataka turudi, tukae pamoja na yeye, tuwe na usikivu wa kumsikia yeye, hata kama tunavyomuona Yusufu akipokea maelekezo, baba mlishi wa Yesu, Yosefu anapokea maelekezo kwamba sasa mchukue Mariamu na mtoto mwende Misri na nini.
Hakika.
Kumbe kuna namna ambavyo lazima uwe namna ya kukaa na Mungu na uweze kusikia sauti yake.
Hakika. Na hilo ndio limekuwa ni tatizo la familia nyingi. Kwamba hawataki kumsikiliza Mungu kwa sababu Nabii Yeremia, labda niruke tu moja kwa moja nije niangalie maisha ya manabii. Manabii walianza kuwaandaa watu kwamba jamani, sasa baada ya haya yote watu wametolewa Misri, Mungu akafanya maajabu mengi, lakini bado hawamuelewi. Wamefika mlimani kule wanalalamika tu, kitabu cha Kutoka sura ya 16, sura ya 17, sura ya 18, wanalalamika, unatuyeyusha Musa, huyu Mungu hatumuoni, sijui nini. Naambia basi jiandaeni, basi nije niongee na ninyi, kitabu cha Kutoka sura ya 19. Mungu kaja sasa, tena aliwaambia wajiandae kama familia. Kama familia, akamwambia kama familia sasa mjiandae kwa siku 3.
Sawa sawa.
Muoge, mfue nguo zenu, tena wenye wake msilale nao.
Sawa sawa.
Ameandika kabisa ye maelekezo kama familia sasa, ili yeye aje mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu.
Sasa siku anakuja, kitabu cha Kutoka sura ya 19, amekuja zile ngurumo, radi, matetemeko, matarumbeta, malaika, fikiria malaika wanaimba gloria nini. Waisraeli wakasema hapana, wako chini ya mlima Sinai. Wakamwambia Musa, kama ndo huyo Mungu ongea naye wewe mwenyewe huko huko, alafu wewe ndo uje ongee na sisi.
Shida ilikuwa ni nini?
Hawawezi kumpokea.
Familia hazikuwa sawa pamoja na taratibu zote za kufua mavazi na nini na nini, au namna tu ya wao kuwa karibu na Mungu vilikuwa haviwezekani vitu hivyo viwili.
Viburi. Kwa sababu ile viburi na ile hali ya maisha ya dhambi, kwa hiyo hata kule kujitakasa kwanza hawaamini, kwa sababu kwamba bado yale matendo, fikiria ile miujiza 7 kwa mfano mikubwa ambayo ameifanya Mungu kupitia Musa mpaka akawakomboa, wamefika mpaka hata kule Sinai, bado hata hiyo waliiona wanaipuuza tu. Kitabu cha Kutoka sura 32, wakaamua mpaka hata kumwambia Aaron, tuchongee ndama wa dhahabu bwana, huyu Mungu anatuyeusha. Unaelewa?
Wakatoa pete zao na vitu vyo wakafanya, wakayeyusha, wakaweka ndama.
Wakatoa pete zao na nini, wakatengeneza. Mungu ndio akakasirika. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 Akashusha amri za Mungu, akamwambia Musa, kama ndio hiyo basi hebu wapelekee basi hata hizi amri za Mungu. Lakini bado ulikuwa unaona hawawezi, na Mungu akija kama alivyo hatuwezi kumpokea. Ndio maana nafsi ya pili ya Mungu, Mungu Mwana, huyu Bwana wetu Yesu Kristo anajifanya hana utukufu. Kwa hiyo ndio maana hatuongei juu ya Mungu mwingine, ni huyu huyu ambaye ana uzoefu huu kwamba akija kama alivyo watu wanashindwa kumpokea.
Hebu turudi kwenye ile familia ya kwanza pale Eden, wakati tumeshasogea hapa na namna ambavyo watu wanatakiwa kutoka.
Mm, mm,
Walikosea, kuna mahali walikosea, na kwa kukosea bado Mungu alikuja kuzungumza nao.
mm. Ndiyo, ndiyo,
Walipopokea adhabu, waliondolewa kwenye eneo ambalo Mungu aliwekea utaratibu wa kuishi kama familia.
ndiyo.
Sasa narudi hapa, kumbe uwezo wa kumsikia Mungu ni mpaka Edeni tu, uwepo Eden, lakini nje ya Eden huwezi kumsikia Mungu, au ni nini hapo tafsiri yake?
Hapana, hapana. Tafsiri yake ni hii kwamba nje ya Eden hawa walifukuzwa tena, aliweka malaika kabisa kulinda ile Eden kwamba hawa mpaka warudi lazima wajitafakari. Umeona eh?
Na sidhani kama walirudi, maana maandiko matakatifu yamekaa kimya, hayatuambii chochote. Ndio.
Hapana. Ukija katika, yani sasa tunapoenda katika New Testament, tunaenda katika Agano Jipya, tunamsikia huyu Kristo, tunamsikia hata kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba nasimama mlangoni na bisha hodi, niingie kwenye Edeni yako, kwa sababu nilipokuja ulijificha. Unaelewa? Katika Agano la Kale nimekuja, Musa nani anaita Adamu, kimya.
La kale.
Eva kimya, uko wapi? Nimejificha. Ah, nini tena? Nasema mmekula tunda, umeelewa? Kwa hiyo ile hali ya kujificha, hali ya kuondoka kwenye Edeni kwa kumwasi Mungu, yeye anaileta katika Agano Jipya sasa kwamba niwe pamoja nanyi. Ndio maana anaalika, anasema kwamba nasimama mlangoni nikibisha hodi, Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 23, kwamba nasimama mlangoni, ukinifungulia nitaingia, takula na wewe, tutarudi tena kwenye Edeni ile. Naona nitakula na wewe, nitakusaidia na nitahakikisha unaketi kuume.
Nilipo.
Umeona eh? Sasa hii ina maana kwamba kumbe uwezekano wa kurudi kwenye Edeni ile Mungu anayotaka, kwa sababu Yeremia sura ya 29 aya 11 hadi ya 15 anasisitiza kwamba Mwenyezi Mungu ndio anajua mipango aliyotupangia, ni mipango ya amani na furaha.
Sawa sawa.
Hivyo kama mtu akisikiliza sauti ya Mungu ataenjoy.
Kumbe shida inakuja kwenye kusikia. Wengi hatusikii.
Na hatusikii katika maana ya kwamba hatusikii amri, kwa sababu amri iliyo kuu ni kusikia, halafu inakuja kumpenda Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kama humsikii, humsikilizi, basi uko nje.
Hivi tunapoendelea kama wana nyumba aminifu hapa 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 kwetu nchini, hapa duniani, familia takatifu, sijui ni itakuwa swali gumu, ipo?
Familia takatifu ipo na zipo, ipo na zipo. Kwa nini? Kwa sababu tunasikia kuna mifano mingi, kuna watakatifu wengi ambao umetoka wengine familia, unakuta baba mama na watoto. Kuna familia moja ambayo yeye baba mama na watoto wake wote wakaingia kuwa watawa na wote watangazwa watakatifu. Inawezekana, inawezekana kabisa
Inawezekana kwamba hata huyo mtu anayetusikiliza asikate tamaa, inawezekana kwenye maisha tulionayo.
kabisa, kwa sababu labda tukizijua zile sifa za familia takatifu itatusaidia kuona kumbe inawezekana.
Zipo.
Zipo.
Hebu tusaidie, pengine wakati tunaendelea kujifunza, inawezekana tukaanza kuzitafuta tafuta na kujiweka vizuri kwenye hii familia.
Baba Mtakatifu Papa Yohane ambaye ni Mtakatifu Yohane, mwaka 1981 alipoamua kuzikabidhi hizi familia zote chini ya ulinzi wa Yesu, Maria na Yosefu.
Ndio.
Kwanza, kwa nini Yesu, Maria na Yosefu?
Yosef.
Ni tofauti unaangalia katika mifumo yetu ya kijamii, mila na tamaduni zetu. Unaanzaje mtoto alafu mama alafu baba?
Baba.
Mara nyingi baba, mama na watoto.
Mama mtoto. Sawa sawa, ndio.
Unaona? Sasa kwa nini kinyume chake? Hii kwanza tujue tafsiri yake. Wana tauhidi, wana taalimungu, wana elimu ya uzima wa milele, wanatuambia kwamba tunaanza na Yesu kwa sababu kwanza huyu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu kwanza.
Sawa.
Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 27 hadi 29, kwamba Mungu kwanza ndio tunayemtii, Mungu kwanza ndio ambaye tunampa. Kwa hiyo huyu japo ni mtoto, lakini huyu ni Mungu, ameamua kujifanya mwanadamu. Wafilipi sura ya 2 aya 1 mpaka ya 16. Sasa ukishaona kwamba huyu ni wa kwanza, ni mtoto. Na kwa nini Mama Maria? Mama Maria huku huyu Mungu aliamua kujiandalia mwili. Tunaona kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 1 mpaka ya 10 kwamba nilijiandalia mwili. Anasema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Kwa hiyo kama imeandaa mwili, haiuandaa mwili wa Maria.
Kwa hiyo kama huyu Yesu tunampa nafasi ya kwanza, lakini mwili wake ametoka kwa mama. Mama anachukua nafasi ya pili obvious. Unaona?
Sawa sawa.
Ehe. Alafu ndio Yosefu ambaye ni mrishi. Kwa hiyo Mungu aliamua kujiandalia mwili. Amemwandaa Mama Maria awe mama yake. Kwa hiyo anachukua nafasi ya pili na Yosefu nafasi ya tatu kama baba mlishi. Hiyo kwanza. Lakini kadiri ya Mtakatifu Yohani, Baba Mtakatifu Papa Yohani wa pili, anatuambia kwamba kwanza kwenye familia huku ndiko ambako tunapata tabia, tunapata mienendo, huko ndiko ambako hata maisha ya jamii tunayaona. Hivyo ukiona kuna tabia fulani kwenye jamii, na sio tu jamii, jamii na kanisa. Yaani kama utamwona mtu ana tabia fulani kwenye kanisa, kwenye tabia fulani kwenye jamii, hii ameitoa kwenye familia.
Okay.
Unaona?
Ndiyo.
Ana mwenendo fulani, uwe mzuri uwe mbaya, kautoa kwenye familia. Kutokana na hilo ndipo Baba Mtakatifu huyu ambaye ni mtakatifu sasa amefika hapa Tanzania. Tulikuwa naye Kawekame, amekuja Tabora, alikuwa Songea, alikuwa wapi? Huyu mtakatifu anatupa maelekezo. Familia takatifu inatakiwa kuwaje? Familia takatifu anasema hii kwanza ni kanisa la nyumbani. Ndio tunayapata pia kwenye mafundisho rasmi ya kanisa, katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1655, 1658, tunapata namba 2688 kwamba ni kanisa la nyumbani ambalo moja ni shule ya sala na upendo.
Kwa maana ya kwamba mimi napofunga ndoa nafungua kanisa dogo la nyumbani.
Yaani unakuwa na kanisa la nyumbani
Ah,
ambalo kama lilivyo kanisa, labda turudi tena nyuma, kama lilivyo kanisa, yani imefananishwa familia na uhusiano wa Mungu na wanadamu.
sana.
Kwa Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi ya 31 anaifananisha familia na mahusiano ya Mungu na wanadamu. Anawaambia kwa mfano, enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo anavyolipenda kanisa lake. Kwa hiyo inafananishwa, unaona? Kwa hiyo Kristo analipendaje kanisa? Hajawahi kuacha kulipenda, hata kama linamuudhi, hata kama linafanya sijui mambo mengine, anaenda nalo, analipenda.
Amekubali kwenda nalo.
Kwa hiyo upendo wa familia unatakiwa uwe hivyo. Na kwa sababu hiyo ndio maana linakuwa linachukua sura ya kanisa, kwa sababu Kristo tunaambiwa kwa Wakolosai, Mtume Paulo aliwaambia Wakolosai na tuambia sisi leo, wewe msikilizaji wa Radio Tumaini, anasema na wewe leo, Wakolosai sura ya kwanza aya 12 hadi ya 18. Ile aya 18 anasisitiza kwamba huyo Kristo ni, yani Kristo yani ndio kichwa cha mwili, yani mwili wa fumbo wa Kristo, yani kanisa. Sasa huyu Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa, ambaye amefananishwa sasa mahusiano yake na kanisa ndio mahusiano yake ya familia, ndio inampa nafasi ya mwanaume kuwa kichwa cha familia. Umeona? Kwa hiyo kama familia hapo inachukua nafasi ya kanisa,
Sawa sawa.
kwa sababu mme ni kichwa cha mke, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kama familia sasa, kama baba ni kichwa cha familia, ina maana na Kristo ni kichwa cha kanisa, umenipata? Kwa hiyo ina maana kanisa na familia inakuwa ni kitu kimoja.
Kimoja.
Ndipo hapo unaipata sasa familia, kanisa la nyumbani.
Sawa. Tuende kwenye ile pointi ya pili ambayo tulikuwa tumeanza kuzungumza kuhusiana na kwamba namna gani sasa familia ni shule ya sala, lakini sawa sawa
Ndio. Na upendo. Kwa hiyo kanisa tunasema familia ni shule ya sala na upendo. Lakini sio tu hivyo, pia ni shule ya amani na mshikamano.
na uaminifu.
Na zaidi sana amani, mshikamano na imani. Na sio tu hivyo, shule sasa hapa ndipo ambapo tunapata furaha. Kwa hiyo tuone ni chimbuko la furaha, lakini ni kiini cha uhai.
Lakini nashukuru Pascal, nataka tuende hapo. Haya uliyozungumza ni mambo mazito kidogo.
Hakika.
Sidhani kama tunapata mafundisho ya ndani ya kina yanayoweza kuona namna gani tunaweza kubeba hili fumbo, lakini pia tunaweza kwenda nalo na kuliishi. Umezungumza vitu vizito, naomba ungerudia kidogo.
Nitavirudia kidogo.
Kwamba Baba Mtakatifu Papa Yohani ambaye ni Mtakatifu Yohani mwaka 1981, huyu ndio ametuletea hii na akakabidhi familia zote duniani ziwe chini ya ulinzi wa Yesu, Maria na Yosefu.
Hapa kwenye familia hapa Maria na Yosefu, sawa.
Kwa nini? Ndiko tunaweza tukapata mfano wa maisha mazuri ya familia, kwa sababu huko kwenye familia ndiko ambako tabia zote, mienendo yote na maisha yote ya jamii na kanisa tunayapata. Kwa sababu hiyo, kama familia hii ikiwa ni shule ya sala na upendo,
Hapo sasa ikiwa ni shule, yani maanake wote tunaoingia kwenye familia, tunaoingia kwenye ndoa, tujue tunaenda kufungua darasa, tunaenda kuanza mafunzo, lakini pia ni iwe mfano wa wengine kuiga kama darasa, kama shule.
ndio, ndio darasa, chuo kabisa tena basi, yaani sio tu shule, shule
Sawa, hiyo tuendelee hapo kwanza, kwamba iwe ni shule ya sala na upendo,
na upendo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza watu wenyewe, na hivi vitu sio kama unatumia nguvu. Mmependana, tunatarajia soon, sio muda mrefu Beni tutamsikia naye yuko kwenye familia na wenzake wako kwenye familia, kwamba imeanza tu na upendo, I love you, I love you. Yaani ni rahisi hivyo.
shule hiyo.
Upendo, ule upendo unaokuwa nao wewe mume na wewe mke, mlioanza nao mpaka mkaona mimi bwana niko tayari kuishi na wewe. Huo upendo huo unatakiwa kuendelezwa.
Sawa sawa.
Ukiendelezwa tayari unaanza kuiga mfano wa Yesu, Maria na Yosefu
Na watu wakiuona watavutiwa na namna ambavyo mnaishi na wao wajifunze. Ndio maana ya shule sasa.
kabisa. Na kama ulivyosema, kwa nini mnakuwa walimu? Walimu huonesha mifano. Yesu ametoa mfano wa shule ya upendo, akasema mnaniita mwalimu, siku ya Alhamisi Kuu, Injili ya Yohani sura ya 13. Anaambia, au Injili ya Marko sura ya 10 aya 17 hadi 24. Anaongea juu ya upendo, anawaambia mnaniita mwalimu, nimewapeni mfano, nimewaosha miguu na ninyi mkaoshane. Unanipata? Anatoa mifano ya upendo, watu ambao yani mnaoshana, mnaoshana nyuso, unaelewa?
Naam, naam, naam.
Mnachongana. Wanasema kuna kule kuchonga au kunoa. Wanasema pia wanatumia maneno ya kunoa kwenye maandiko matakatifu, Mithali sura 27 aya 17, kwamba mtu hunoa uso wa rafiki yake.
Kwa maelezo mengine, kaka Pasco bado unaendelea kunoa uso wa Melania, ndio maana anazidi kuonekana. Haya, hebu tusonge mbele. Kwa namna hiyo, ni lazima katika huu upendo ufungamanishwe na vitu ambavyo nyinyi wenyewe kwa ukaribu wenu vitawafanya muwe sababu ya watu wengine kujifunza na mkaonekana kama shule ambayo wengine tunaweza kupata kitu cha kujifunza kupitia nyinyi.
Ndio. Hakika, hakika.
Na sasa tuende kwenye hiyo shule ya sala, kwa sababu nafikiri pia tunapoangalia hizo shule mbili, shule ya upendo na shule ya sala, kuna vitu ndani yake pia tunataka kujifunza.
Yes, Hakika kwamba tunapoongea juu ya shule ya sala, kwa nini? Kwamba tunasema kwanza sala, kusali ni nini? Kusali katika mafundisho rasmi ya kanisa, kusali ni kumwinulia Mungu moyo kwa kumsifu, kumshukuru, kumuomba na kutenda kadiri ya mapenzi yake. Unaelewa? Huko kusali. Na sala ziko za aina mbalimbali. Tuna sala ya kanisa, tunaadhimisha sala ya misa takatifu, kuna kusali rozari, kuna mafungo, semina mbalimbali, sala za mishale, si sala za jumuiya, yani hizo sala ziko za aina mbalimbali.
Yaani hizi ambazo mnatakiwa nyinyi mwe nazo nyumbani, jikite kuwa mnasali.
Lakini kujikita kusali, kwa sababu kwa nini tunataka tuwe na mawasiliano na Mungu huyu ambaye ametuumba na anayejua mipango aliyotupangia, anayejua mambo anayotuwazia. Kwa hiyo unapokuwa na mafungamano naye ndio utajua maisha ya kwamba yeye amesema yeye mipango yake na mawazo yake ni mawazo ya amani. Kwa hiyo sasa kama unataka kuwa na amani na furaha, unahitaji uwe karibu naye, na utakuwa karibu naye kwa njia ya sala.
Ndio. Hebu ngoja kidogo, nataka nikuelewe. Kumbe Mungu ana mipango yetu
Hakika.
anayotuwazia.
Ndio.
Kumbe tusipokuwa na mafungamano naye na mawasiliano naye, tunaweza tukaishi tuko kwenye ndoa sawa, lakini tukashindwa kujua ama kutembea kwenye mipango yake na mawazo yake,
Ndio. Na hakika ndipo utakuta mtu ukiona tu yani familia hawana amani, hawana furaha, unajua hawako kwa mipango.
kwa sababu ya Mungu.
Yeremia 29:11 mpaka 15.
Kwani hebu ngoja kidogo kaka Pasco, kwani Mungu anatuwazia nini?
Mungu anatuwazia mema.
Haya, wananyumba aminifu. Kwa Mungu anatuwazia mema. Sasa kwa nini tunakosa amani?
Kabisa. Sisi tunakosa amani kwa sababu tunapotoka kwenye upendo wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 6, anasema dhambi ni uasi. Unapokuwa umemuasi Mungu, unampa kisogo Mungu. Injili ya Yohani sura ya 19 aya 31 anasema Mungu hawasikilizi wenye dhambi bali wenye kumcha. Umenipata eh? Kwa hiyo mtu ambaye anakubali kumcha au anakubali kumrudia Mungu, ndipo huyo sasa Mungu anamsikiliza.
Ndio.
Kwa nini? Kwamba kukubali kurudi ni maana ni kubali kuondoa mapambo ya shetani, kuondoa ile dhambi kama alivyosema Kristo mwenyewe kwenye Injili ya Luka sura ya 11 aya 24 hadi 26 kwamba ukiondoa yale mapambo, unaelewa? Maanake shetani anataka yale mapambo na ndio anatuvuruga. Kwa sababu yeye ni muuaji toka zamani na ni muongo na ni baba wa uongo. Injili ya Yohani sura ya 8 aya 44. Sasa kama huyu ni muuaji, hali ya kukosa amani ni hali ya kufa kufa, maana mshahara wa dhambi haujabadilika.
Ni mauti tu.
Unaelewa? Warumi 6:23. Sasa kama mshahara wa dhambi haujabadilika, mtu akiwa katika hali ya dhambi anaelekea kwenye mauti mauti, utakosa utapata wapi amani wakati unajua mauti uti ule unakaribia kufa? Umeelewa?
Kwanza uko mautiuti.
Uko mauti.
Sawa, hebu turudi kwenye familia. Mimi nataka tumtazame Yesu, Maria na Yosefu kama familia takatifu ambayo tumesema ndio tunataka kuitazama na tunaiangalia.
Ndio. Ndio.
Tuna sehemu tulitoka kwenye familia ile ya mwanzo na tukaanza kuona namna kidogo kidogo Mungu alivyokuwa anawatoa hawa watu.
Anawatoa hawa watu kuwaleta huku. Sasa anataka familia takatifu, kwamba hii walianza hata kuagizwa. Kwanza maandalizi yalianza vipi? Kwamba anasema sasa atazaliwa. Atazaliwa, amesema kwamba Isaya sura ya 7 aya 14 au Isaya sura ya 9 aya ya 6 mpaka ya 7, anasisitiza kwamba atazaliwa mfalme wa ajabu. Huyu atakuwa Mungu mwenye nguvu, atazaliwa kutoka kwa bikira. Kwa hiyo familia zikaanza kujiandaa, sasa atazaliwa kwa familia gani? Maana mabikira si ndio tunao mabinti huku huku. Kwa hiyo wakaanza kuona tuanze kujipanga
Kujitunza, tutunze na watoto. Iwe huenda ikawa akazaliwa humu miongoni mwetu.
humu katika miongoni mwetu. Umeona? Kwa hiyo unaanza kuona kwamba ule utakatifu na mambo ya Walawi, ukiangalia mambo ya Walawi sura ya 19 aya kwanza na ya pili anasema iweni watakatifu kwani mimi Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Unaona? Sasa huyu naye take kuja kwenu ni mtakatifu, kwa hiyo na nyinyi iweni watakatifu.
Walisubiri
Walisubiri miaka, fikiria miaka 700 kabla ya Bwana wetu Yesu kuzaliwa, ndio kina Isaya wanaeleza hayo. Miaka 700. Wewe ulisubiri kweli kweli. Unaona?
mkombozi azaliwe katika familia yao.
Azaliwe. Lakini wakawa wanajiandaa, ndio familia zikaanza kuangalia kuna haja ya kuwa takatifu. Ndio maana unakuta kwenye mambo ya Walawi hata wale makuhani walikuwa wanatokana na familia ambazo zimekaa walau katika hali fulani nzuri, unaelewa? Kwa hiyo tunaweza kuona mifano ya kuwa na familia ambayo imekaa inamsikiliza Mungu, inafanya hivi ili watoke kwenye ile Edeni ambayo imeanza kumsikiliza shetani, umeona eh?
Kwani Mungu analinda, anawinda nini kwenye familia?
Mungu anachowinda kwenye familia ni hizi familia kwanza kuzishirikisha uhai, kuzishirikisha ile furaha na amani na utakatifu wake. Ndio maana anazipa uhuru, kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake. Ndio maana tunaambiwa ametupa uhuru wa kuchagua. Hataki kuingilia uhuru kwa sababu tuko katika sura na mfano wake. Hatulazimishi hata kwenda mbinguni, ila anatamani kweli wote twende mbinguni, tutumie ule uhuru. Ndio maana katika mafundisho rasmi ya kanisa kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki tunaambiwa kwamba uhuru mzuri ni huu wa kuamua kutenda yaliyo mazuri, kutenda mema, kwa sababu ukitenda mabaya unarudi kwenye utumwa. Sasa mtumwa tena ni hayuko huru tena
Na unapafanya hapa pasiwe mahali pazuri pa kuishi.
kabisa, unakuwa unarudi utumwani Misri.
Kumbe matokeo ya mvurugano tulionao mpaka tumeamua kuwa na magereza na hospitali na manini, changamoto yake ni haya mengine yote ambayo tumeshindwa kumpa Mungu nafasi.
Tumerudi utumwani. Maana hata huko kina Kaini na Abeli huko ilipokwenda, hata hao Waisraeli mpaka wanapelekwa utumwani Misri, wanapelekwa Babiloni miaka 548 wakiwa Babiloni, unaelewa? Wanaambiwa tena, Isaya anawaambia kwenye sura ya 53, anawaambia jamani, atakuja huyu, inakuwa kama gogo limekatwa, sasa itachipua machipukizi. Sasa chipukizi atakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu chipukizi ndio atatutoa hapo tena, tutamea tena, Tutastawi tena, unaona? Mtastawi kama mtende. Umeona? Kwa hiyo tunapewa hiyo kwamba kumbe inawezekana kabisa familia ikarudi tena katika hali ya kustawi. Ndipo maana tunaambiwa hii familia sio tu shule ya sala na upendo, ni shule pia ya amani na mshikamano. Kama kutakuwa hii ni shule ya amani na mshikamano, amani inakujaje? Inakuja pale ambapo Kristo yuko katikati yetu.
Mhm.
Na amani, kuna amani za aina mbili na zenyewe tujue. Kuna amani za ulimwengu huu ambazo familia nyingi pengine zinatekwa, zinaingizwa humo. Lakini Kristo anasema amani yangu sio kama ya ulimwengu huu, kwenye Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 17, aya ya 13 hadi ya 18.
Pole pole. Mhm.
Na aya ya 23 hadi 27, kwamba amani niwapayo mimi sio amani ya ulimwengu huu. Kwa hiyo sasa kuna familia nyingi ambazo zinaishi kwa kutegemea amani ya ulimwengu huu, na ndio maana kunakuwa na vurugu. Sasa hii shule ambayo tunatakiwa iwe ya amani, na ni shule ya mshikamano, iwe ni ile yenye amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, amani ya kuwa naye huyu Kristo, kwa sababu Kristo ndio amani yenyewe. Unaona? Kwa hiyo tunapoongea katika kanisa kwa mfano mambo ya peace and justice, haki na amani.
Mm.
Haki na amani unaipata wapi kama sio kwa Mungu? Maana huyo ndo
Na kuna fumbo hapa Mungu ameweka katika familia, na ana kitu kizuri anaendelea kukusudia tu endelee kufahamu, kwa sababu ndipo vipaji, mito mbalimbali inazaliwa. Hatujakaa sawa sisi wanafamilia, au hatujakaa sawa sisi na Mungu.
Hatujakaa tu sawa, hatujamuelewa tu Mungu, au pengine tunapuuza. Kwa sababu kuna mawili. Mtu anaweza kuwa anajua Mungu anataka nini. Ndio maana akasema kabisa kwenye Injili ya Luka sura ya 12 aya 47 hadi 48 kwamba huyu ambaye anayejua kwamba anajua mapenzi ya Bwana wake, kwamba Bwana wangu anataka nini, halafu hayatendi, anasema kwake huyu ni dhambi, lakini atapigwa sana.
Mm.
Yaani bora asingejua. Kwa hiyo kuna kupigwa, watu watapigwa, tutapigwa kweli kweli, kwa sababu tunajua tunaopaswa kufanya, lakini hatutendi. Hilo ndio limekuwa ni tatizo pia. Kwa hiyo tunashindwa kudumisha familia zenye amani na mshikamano. Kunakuwa na vurugu. Tutakuja kuyasikia haya kwamba katika hii familia tuliona tarehe 26 ya Disemba
Mm. Pole.
tarehe 26 Disemba tuliona kwamba juu ya familia takatifu, tunaiongelea familia takatifu kwamba inakuja sasa hii ambayo katikati yake yuko Bwana wetu Yesu Kristo. Hii familia ni hii ambayo itakuwa tayari sasa. Kwanza yenyewe imekuwa ni chombo ambamo kuna furaha, lakini pia imekuwa yenyewe ndio kiini sasa cha uhai, kinaleta uhai. Uhai tunaukosa katika familia kwa sababu, je, familia zetu ziko kweli ni kiini cha uhai? Je, kweli hiki ndio chimbuko la furaha? Familia zetu zimekuwa sio chimbuko la furaha, zimekuwa sio ambapo tunapata uhai.
Mm.
Kwa nini? Huku sisi sasa hivi katika familia zetu kuna mauaji. Watu wanatoa mimba, watu wanatumia vidhibiti mimba, watu wanatumia. Sasa hayo yote yanaleta vurugu, badala ya kuona kwamba kama tunatarajia tumeshiriki, tumekuwa wabia. Maana unapofunga ndoa unakuwa mbia na Mungu.
Sawa sawa.
Mnatengeneza pembe tatu ili Mungu yuko hapo, mkeo, watoto, mkeo, wewe mme na watoto. Kwa hiyo hii pembe tatu inatakiwa iendelee hivyo, na ikiwa katika mshikamano huo ndio patakuwa na amani na furaha, na hapo ndipo patakuwa na haki, kwa sababu kila mmoja atatimiza wajibu wake. Mzazi atatimiza wajibu wake, watoto nao watatimiza wajibu wao. Sasa sisi tunapokuwa chimbuko la vurugu baada ya kuwa chimbuko la furaha, mle ndani watu unakuta hamtaki mtoto. Kwa nini? Tumeyasikia hivi karibuni tu, tumeyasikia kwa tarehe 28 ya Disemba tunaongea juu ya mashahidi, watoto mashahidi.
Ya, watoto mashahidi.
Watoto mashahidi wanawakilisha familia ambazo kuna watoto wanaouawa, kuna watoto ambao wananyimwa haki zao, kuna watoto ambao pengine wanyanyasika mpaka wengine hata wamekimbilia mitaani, watu unakuta wako mitaani, lakini wana wazazi wao wenye uwezo na nini, lakini mtoto anaona ni bora nikaishi mtaani kuliko kuishi kwenye familia, kwa sababu pana vurugu. Hii familia sio chimbuko la furaha na wala sio kiini cha uhai, kwa sababu hapo wataniua hawa wanakonielekeza mafundisho yao, mifano yao na nini, hii inaniua kwa sababu siuoni upendo.
Maanake upendo huoneshwa. Tumeongea juu ya shule ya sala na upendo. Tunaambiwa kwamba upendo huoneshwa, na haya ameyasema Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kwenye Injili ya Yohane sura ya 13 alipoongea juu ya upendo, aya 32 hadi 35. Akasisitiza kwamba watu wataona mnavyopendana, watasema kweli hawa ni wafuasi wa Kristo, hawa kweli ni wafuasi wangu. Sasa ule upendo unapokuwa hauoneshwi kwenye ile familia, ndipo hapo tunaanza kuona familia hii inakuwa sio ya mfano, kwa sababu tunatarajia familia ya mfano itaonyesha upendo. Na upendo huu unaonyeshwa vipi? Upendo huu unaonyeshwa pale panapokuwa na utayari wa baba, mama na watoto. Wako tayari hata kuteseka, wako tayari hata kusemwa, lakini kwa kusaidiana kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia na kufika mbinguni.
Asante sana. Wakati huu msikilizaji mpendwa, tutapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa na nafasi nzuri kabisa ya kushirikisha nawe, uweze kupiga simu yako hapa kama utakuwa na swali ama kujaziliza yale ambayo tumezungumza kama wananyumba aminifu, basi bila shaka ni uwanja wa kwako, na nambari za kushiriki nasi ni 0754000695. Nitarudia 0754000695, na namba nyingine ujumbe mfupi ambao nilikupatia awali ni ya 0688485558, na hii ni ya kutuma ujumbe wa maandishi.
Lakini naweza kumkumbusha pia msikilizaji juu ya kuendelea kumchangia mtoto Yesu ili habari hii njema iweze kufika mbali zaidi kupitia Radio Tumaini.
Naam, na hii unaweza kushiriki nasi msikilizaji, tukiwa bado tunalo zoezi hili, unaweza kulipa kwa namba yani M-Pesa au mitandao mingine kwenda namba 5984111, 5984111. Jina litakalotoka hapo ni Radio Tumaini, nasi tutaendelea kukushukuru zaidi kwa kuendelea kuiwezesha pia matangazo yetu haya yaweze kufika Arusha na Moshi.
Familia ni shule ya sala. Familia ni shule ya uaminifu na upendo. Familia ni shule ya utii na kuaminiana. Familia ni shule ya huruma.
91.9 Morogoro. Unaendelea kusikiliza Radio Tumaini. Unasikiliza.
Za Mwenyezi Mungu. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini, redio kwa ujirani, familia takatifu ndio hasa tunazungumza hii leo, wana nyumba aminifu. Na tukushukuru sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea sikio Radio Tumaini. Kipindi hewani kwa sasa ni Nyumba Aminifu. Tayari nambari zetu za simu ziko hewani kwa sasa, unaweza kushiriki nasi na tunafurahi sana kwa kupokea wewe kati ya yale ambayo tumeanza kuzungumza mapema, lakini pia kama ni ujumbe mfupi wa maandishi kwa swali lako pia tunakukaribisha sana msikilizaji mpendwa. Wakati nyimbo hii ikiendelea kutusindikiza, tuna mengi sana kuzungumza. Bado niko na ndugu yangu Pasco Maziku, mwana nyumba aminifu, na kwa namna moja ama nyingine basi yako mengi ambayo tumeshaanza kuzungumza nayo na bado tuna nafasi ya kuzungumza nawe pia msikilizaji mpendwa, tunakukaribisha sana. Haya, wakati huu tunaendelea kusonga mbele msikilizaji mpendwa, na nakusubiria simu yako hapa, nikisubiria na ujumbe wako mfupi wa maandishi. Bado niko nimesalia naye ndugu Pasco Maziku. Naam, wakati huu tunapoitazama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tumesema hii ni familia takatifu, ni familia ambayo kwa kweli tuna kitu cha kuiga. Lakini najaribu kuyatazama madhila ambayo amekutana nayo Yusufu ama Yosefu mwenyewe kama baba mlishi. Tukijua kwamba alimposa tu, lakini bado alikuwa hajafunga naye ndoa.
Ndiyo.
Bikira Maria pia naye ndo alikuwa mwana mwali, hata hajamjua mume bado.
Ndiyo.
Wanapokea jukumu ambalo linaleta msukosuko katikati yao.
Mm.
Hawajajiandikisha kwenye orodha ya Kaisari Augusto na amri ishatolewa na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Hebu ngoja kwanza kabla sijaweka swali langu, kuna msikilizaji kwenye laini. Halo? Halo? Halo msikilizaji? Halo? Halo? Naona bado hajawa tayari. Sawa.
Ndiyo.
Tunarudi kwenye hii familia. Yosefu hajaweza kuanza kubeba majukumu ya kindoa ya kuwa na mama.
Mm. Mm.
Mama hajaweza kubeba majukumu ya utayari wa kindoa kuwa na baba. Lakini sasa wanashirikishwa salamu hizo kutoka kwa malaika Gabrieli, anawaeleza kusudi la Mungu kwao, kama ambavyo pengine labda na mimi najiandaa, umelizungumza hilo Pasco, sijaweza kubeba hiyo mikiki mikiki ya kuanza kutunza jukumu hilo ambalo wanalipokea hawa wanandoa.
Mm. Mm. Mm.
Ni funzo gani tunapata hapo hasa tunapoendea na tunapozungumzia juu ya nyumba aminifu na swala la familia takatifu, hasa kwa hao watarajiwa?
Mm. Hapo kwanza ni kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kwenye ule utayari. Ile tayari ndio jambo kubwa kabisa, na hiari ndio jambo kubwa kabisa ambalo lilikuwa linasubiriwa hata hawa kwa Bikira Maria au hata kwa Yosefu.
Lakini katika hali ya aibu kubwa tutaonekanaje?
Mm. Yaani pamoja na hayo yote, kinachokuja kufungua milango ni ile hiari na utayari ambao kwa mama yetu Bikira Maria, ile safari yote, maswali yote hayo amejiuliza kama kijana, kama binti, bikira msichana huyu amejiuliza kutoka Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 34, alikuwa bado katika hali kama ambavyo anaweza kapitia kijana yeyote, binti yeyote. Anajiuliza inakuwaje, inawezekanaje haya, unaelewa?
Na yeye hamjui mume
Simjui mume na mambo kama hayo. Lakini malaika anamwambia kwamba bwana, usiwe na wasiwasi, kwanza hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Mungu.
Aya 34. Bado anamwambia zaidi ya hivyo, fikiria hata shangazi yako Elizabeti, unaelewa?
Elizabeti.
Huyu ambaye wamesema ni tasa, ni mgumba, huyu hazai.
Kwa sababu tunaambiwa kwanza yeye aliye juu atakushukia na nguvu zake zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu.
Ndio. Bado ilikuwa haiingii akilini.
Kuyaelewa mambo hayo, na ukiwa peke yako wewe na malaika. Yusufu hayupo hapo, hayupo.
Yupo na malaika. Hayupo hapo Yusufu. Unaona? Sasa anaambiwa bwana, angalia hata mwenzako huko, shangazi yako amepata sasa hivi ni mwezi wa 6 kweli. Akasema kama ndivyo, ina maana huu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ule utayari unaanzia hapo kwenye moja Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza ya 38, ndimi mtumishi wa Bwana.
Mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Kwenye laini hapa, halo. Ni njema kabisa, tunazungumza na nani, uko wapi?
Unazungumza na mzee Hassan Mfikaji na mteja mwaka kutoka 98.1 Dodoma.
Karibu sana.
Sasa kwanza nimshukuru sana Bwana Pasco kwa mafundisho anayoyatoa. Kwa Kweli ni maelezo mazuri, na hasa sisi wazazi au walezi tunapindi kusikiliza hiki kipindi na kuyaelewa, sio kuyaelewa tu, na kuyafanyia kazi, kwa sababu haya anayotueleza ni sahihi na ndio watoto hasa, kwa sababu watoto hawana ule uwezo wa kuweza kujibizana na wakubwa. Kama alivyosema pale mwanzoni, mtoto anakuwa anaona hii familia nakaa nayo, hii familia nzuri, anajitoa, na ndio maana unakuta kuna watoto wa mitaani. Ni kutokana na sisi wenyewe wazazi ndio tunasababisha kuleta hao watoto wa mitaani. Kwa hali hiyo, kama tukijizatiti au tukijirekebisha sisi wazazi, hao watoto wa mitaani hawatakuwepo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Bwana Pasco kwa maelezo yake, na hiki kipindi ingawa sijajua kinapatikana kila lini, maana yake nimekipenda sana kwa ujumla.
Kipindi hiki kipo kila Jumatano saa 3 asubuhi hadi saa 4 na kinarudiwa Ijumaa saa 3 pia usiku mpaka saa 4.
Nikushukuru sana Bwana Pasco, Mungu akubariki, uendelee kutuelimisha
Amina, na wewe endelea kusikiliza.
na pia tukuombee umri mrefu pia.
Amina, nawe pia.
Asante sana.
Haya, kazi njema Bwana Beni.
Aya, naam, tulikuwa tunakwenda pale kwenye yale mapokeo, utayari.
Mapokeo, utayari. Kwa hiyo unaona kwamba wengi hata vijana wanakuwa na wasiwasi na nini, lakini hapokuja ule utayari, ndo hili swali msingi la kwanza mtu anapoingia kwenye maisha ya ndoa au siku ya kufunga ndoa, unaulizwa, je, mmefika hapa pasipo shuruti, kwa hiari?
Swali linaloningoja.
Linaongoja hilo na litaongoja wote ambao wanatamani kuingia katika maisha haya.
Okay.
Ile hiari yako ndio ya msingi, kwa sababu hiyo ndio inayojenga upendo. Niko tayari kukutana na magumu yoyote, kwa sababu usione vyaelea vimeundwa.
Vimeundwa
Kwa hiyo niko tayari kwenda kuunda na mimi itokelezee, hata kama patakuwa na magumu gani.
familia
Kwa hiyo unaona haya magumu alikutana nayo Mama Maria alikutana nayo Yosefu, sijui na nini, kwa sababu alikuwa amekisha kuwa tayari. Unakuta ile neema ya Mungu ndio huyu unakuwa kwamba wewe unakuwa mpendelevu, unapendelewa kwa sababu ya utayari wako kutimiza mapenzi ya Mungu. Umeona? Ule utayari wako utakuletea hii Wafilipi sura ya 4 aya 13 kwamba nayaweza yote.
katika yani tengwa.
Anakutia nguvu yeye, kwa sababu umekuwa tayari kuingia katika mpango wake, na mpango wake ni wa amani. Kwa hiyo kama kuna magumu, mbona hata Yesu alitamani, alisema kwamba yani kama ingewezekana hiki kikombe nisikinywe, lakini kwa sababu ya kutimiza mapenzi ya Mungu.
Da, mambo ni mengi mazuri, bado ninaitazama familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu, lakini zaidi natamani sana kufahamu kilichobeba, kilichokuwa ndani yake, hasa tunapoona pamoja na changamoto Yosefu anazikabili, Mama Maria anajipa moyo mkuu, mtoto Yesu anawachomoka sehemu fulani, anawakimbia, sijui anaenda hekaluni kufundisha, lakini wanamfuatilia usiku kucha, wanamtafuta na hawachoki kumsikiliza na kumbeba alivyo. Ni kwamba walikuwa wana ufunuo ndani yao kama ambavyo waliipata zile salamu na yale maono, au pia ndani yao walikuwa na kitu pia cha kujifunza kuhusu mtoto Yesu.
Hapana, kwanza walikuwa na wajibu. Wazazi tuna wajibu kwanza wa kulinda familia zetu. Baba umlinde mama na watoto, mama alinde baba na watoto. Yaani kulinda familia zetu ni wajibu ambao tunapewa na Mungu anataka iwe hivyo. Ndio maana hawa baada ya kuona wamekwenda kule hekaluni, Injili ya Luka sura ya 2, wameenda kule hekaluni, ikatokea hivyo ilivyotokea. Wakati wanarudi hawamuoni huyu mtoto, wanaona tuna wajibu wa kuhakikisha huyu mtoto tuko naye, tuna wajibu wa kumlinda huyu mtoto, kapatwa na nini au kimetokea nini, ni lazima pia tujue.
Kumpoteza Yesu kuna gharama.
Hata sio tu kumpoteza, kwa sababu tunatakiwa tuwe na mshikamano, kwa sababu
Ndiyo, kwenye familia yetu. Ehe.
familia ni shule ya mshikamano
Yaani hapo kuna fumbo nataka kujifunza kwamba wao waliona umuhimu wa ile familia pamoja na majukumu waliopewa. Kuwa na Yesu ni muhimu zaidi kuliko kulala au kwenda kutoa taarifa polisi.
kabisa.
Wengine wanasema kama ametuchomoka hapo, bora tumwache, sisi tuendelee na maisha yetu, sisi tunataka kuendelea na maisha yetu, lakini walitumia gharama ya kumtafuta.
Kumtafuta, kwa sababu kwanza hata kupeleka taarifa polisi huwa linakuja baada ya kutafuta mkachoka, ndio nasema jamani, naomba tuombe na msaada wa wengine.
Mkachoka. Muda umetukimbia. Neno lako moja la kutuimarisha kama wananyumba aminifu tunapoelekea 2022, Mungu akitupa majaliwa ya kuvuka.
Hakika kwamba tutaweza kutimiza lengo husika la familia, familia kuwa shule ya sala na upendo, kuwa shule ya amani na mshikamano, kuwa chimbuko la furaha na kuwa kiini cha uhai, kama tu tutakuwa katika mshikamano na Mungu, kama tutaacha dhambi, tutawasaidia wengine waache dhambi, kwa sababu kwenye dhambi ndipo panaingia vurugu. Dhambi ya kiburi ambayo iliwakuta Adamu na Hawa isije kazikuta familia zetu, na sisi tunaweza kukumbwa na jambo hilo hilo, kwa sababu tunaambiwa huyu adui shetani yupo anazungazunguka kama shetani angurumaye akitafuta mawindo, 1 Pita 5:8. Hivyo tuhakikishe tunapambana, maanake maisha ya Kikristo maisha ya kupambana na mbwa mwitu na wengine. Hivyo kuwa pamoja na Kristo tunapata hiyo nguvu ya kuweza kupambana na mambo hayo, ndio yatusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaokimbilia mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Na msikilizaji mpendwa, ndio tamati ya kipindi cha Nyumba Aminifu. Nilikuwa naye ndugu yangu Pasco Maziku, mimi ni Benedict Agustino.
Ndoa,
Hatuna la ziada, tukutakie tu usikivu mzuri wa vipindi vingine mbalimbali toka hapa Radio Tumaini, redio ya Ujirani.
tuna imani nasi, tuheshimu ndoa, twakupenda ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Ndoa ni mshikamano, ndoa ni ushirikiano, ndoa wala si malumbano.
Familia ni shule ya sala. Familia ni shule ya uaminifu na upendo. Familia ni shule ya utii na kuaminiana. Familia ni shule ya huruma.